Bana, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko poa sana. Moja kati ya live kutoka kwa Esma Platnumz ambayo imekuwa ina maswali mengi sana. Tunafahamu kwamba Esma ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kuingia TikTok huko, na amekuwa akipiga story na mashabiki zake kwa moja mbili tatu. Sasa siku ya jana usiku, of course alikuwa live TikTok na alikuwa akijaribu kushare baadhi mawili matatu yeye pamoja na mashabiki zake, lakini pia biashara zake ambazo amekuwa akiziendeleza huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya maswali ambayo ameweza kuyajibu ni kuhusiana na Zuchu. Mahusiano yake yeye na Zuchu yakoje? Je, upendo upo vile vile au kumekuwa na sintofahamu ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumzia huku kwenye mitandao ya kijamii? Sasa Esma Platnumz ameweza kufunguka kwa ufupi tukasema kwamba yeye pamoja na wifi yake Zuchu kwanza hawana ugomvi wowote na wanapendana na anapenda nyimbo zake, lakini pia anampenda kwa sababu anampenda pia kaka yake, ushaona. Na ameongeza kusema kwamba kwa sababu tulishatambulishwa kwamba ni wifi yetu, haina budi kumpenda hata kama kuna sintofahamu za moja mbili tatu, ila sisi tunajua yote tukayotambulishwa kwetu sisi ni familia. So ilikuwa ni majibu ya kwake Esma Platnumz kwa namna ambavyo alivyokuwa akimjibu shabiki ambaye alimuuliza kwamba mna upendo kweli au ndo hivyo mnang'ong'ana ng'ong'ana. Lakini swali lingine ambalo mimi limenifanya mimi ni kusogezea story hii hapa ni kuhusiana na ujauzito wa Zuchu. Aliulizwa akasema, naona Zuchu ni mjamzito na mnatarajia kupata shangazi hapo. Sasa majibu ya Esma bwana yameweza kuwa na utata kidogo na amewafanya watu yawe na sintofahamu kwamba amesema kwamba afahamu kama Zuchu ni mjamzito na pengine hili ni swala la kwao wenyewe binafsi ambalo wamelipanga. Kama ni kweli basi nadhani wataona, kwa sababu wanasema kwamba mimba sio ugonjwa na haujifichi. Inavyozidi kukua ndivyo unavyozidi kuonekana. Kwa hiyo kama ni mjamzito basi wanasema ni baraka pia kwenye ndoa, kama hicho ambacho alichokisema. Sasa haya majibu yamekuja kuonesha dhahiri kwamba pengine kila mtu ambaye katika familia tulianza kumsikia Romy Jones alisema kuhusiana na ujauzito, lakini pia tukamsikia mama yake na Diamondplatnumz alisema hii ni baraka, lakini pia tumemsikia leo pia Esma Platnumz akasema pia hii ni baraka pia kwa familia, inaongeza watu na vitu kama hivi hapo. Bado tujaendelea kuona kwamba hichi kitu kinachukuliwaje katika familia. Tunaendelea kukusogezea vitu vingi hapa, na hichi kitu moja kwa moja kinaonyesha kabisa familia inaipokea kwa mikono miwili. Ukiangalia kulikuwa na mambo mengi sana walikuwa wanayazungumza kuhusiana na huyu bibie Zuchu, lakini this time around kama vile wameamua kuyafunika kwa sababu wanaona kabisa ule muunganiko ambao walikuwa wanausemea basi umekuja kuonekana. Unakumbuka nilikwambia kwamba kitu ambacho kitawafanya ndugu wa Diamondplatnumz kuwa karibu na Zuchu basi ni mtoto. Kwa hiyo hichi pia inawezekana ni karata kubwa sana ambayo Zuchu atakuwa ameipiga. Kwenye upande wako wa comment, nini hasa unashauri?